Ili kujua maradhi au tatizo la mgonjwa. Assalamu alaikum mfuatiliaji wa chaneli yetu. Hapa tunakuletea baadhi ya aya ambazo ikiwa utamsomea mgonjwa utafahamika ugonjwa wake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na hiki ni kipimo tosha kwa kugundua tatizo la mgonjwa na hatimaye kufuatiwa ufumbuzi wa matibabu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote atakaye kutafuta tatizo la mgonjwa, andika herufi hizi katika kiganja cha mkono wa mgonjwa na juu ya vidole vyake vitano. Utaandika haya unayoyaona hapo, kisha utamsomea kauli hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: wanufikha fi ssuri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Na aya nyingine, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Katika kisomo hiki, ikiwa mgonjwa atapiga kelele basi ni mgonjwa wa kawaida, na ikiwa atalia basi tatizo ni jini mweusi na mchafu, na ikiwa atacheka basi tatizo ni kwamba mgonjwa amerogwa. Taratibu zingine kulingana na tatizo linalodhihiri zifuatwe kwa matibabu ya mgonjwa. Wabillahi tawfiq.